Jamani, nimechoka kweli.
Haya yote wewe ndio chanzo, mume wangu. Shida, mahangaiko, mateso tunapitia kwa ajili yako.
Ushaanza mambo yako tena.
Sijaanza na kukumbusha tu.
Mke wangu, haya mambo si tulishaongea tayari.
Mi najua kama tumeongea, ila nakukumbusha kwamba usisahau ulilolitenda. Wewe ndio ulimleta Sundi kwenye maisha yetu. Ukaja ukaniambia mke wangu ni mzazi mzuri, anafanya kazi vizuri, bila hiana nikakubali. Kumbe mwenzangu umeniletea mke mwenzangu.
Mke wangu, wewe una vitu vingi sana vya kunikumbusha mimi. Sio unikumbushe hivi tu. Ninavyo vitu vingi. Na una vitu vingi ambavyo unapaswa kunikumbusha. Hebu achana na haya mambo ya Sundi.
Hebu ivae nafasi yangu. Ningekuwa nayatenda unayotenda wewe, ungefurahia?
Kaa. Kaa. Kaa.
Yeah.
Sikiliza. Mimi nakupenda sana.
Kama unavyompenda Sundi.
Kwa nini kila kitu Sundi?
Kwa sababu ndo mtu alikuja kuharibu furaha yangu.
Kila siku, kila siku, wakati wote rafiki yangu, kila saa, kila saa. Kwa nini? Mimi nakupenda wewe. Kaa. No. But beautiful. Always. Sundi, Sundi. Kila saa Sundi, Sundi.
Simeona. Mpigie Sundi kama kweli hauna nia naye, alafu mwambie kwamba simhitaji kazini kuanzia leo.
Nitampigia.
Sasa hivi
Simu imeshachaji.
nakupa ya kwangu.
Sawa.
Hello, hello.
Sitotaka kukuona mbele ya macho yangu mahali popote.
Mbona kama sikusikii vizuri? Unasemaje?
Sundi, kuanzia leo sasa hivi
Hebu acha matani yako bwana.
naongea na wewe. Sitotaka nikuone ofisini kwa mke wangu.
Unamaanisha?
Sitotaka nikuone nyumbani kwangu. Sitotaka kuona simu yako inaingia kwenye simu yangu.
Sawa, labda leo hujaamka vizuri. Acha nifunge niende nyumbani.
Umemsikia mwenyewe.
Asante.
No, sana.
Siku nikija kukufanyia ulichokifanya ndio utajua kama nina wivu au unapambania ndoa yangu.
We, vipi mbona umewahi kurudi hivyo? Au Peju ashafika ofisini?
Sio kai kanipigie simu, kaniambia nibebe kila kichokoa changu niondoke.
Sasa mbona unaongea hivyo? Ukutegemea? Mambo yote yale ulikuwa unafanya ulitegemea ubaki kwenye ofisi ya watu? Eti my dear.
Ni hivi, nitakachowasaidia sitakanyaga tu ofisini kwao, lakini hapa nyumbani sitoki.
Hivi unajua pia hapa ni kwao? Unajua hii nyumba unayokaa ni ya kwao?
Yaani ni hivi, mimi sio mtu wa kupigiwa simu na kufukuzwa kazi au kupigiwa simu kuambiwa ondoka nyumbani kwangu. Sitaondoka, labda waje wanitolee vitu vyangu nje.
Ama kweli usimtazame mtu uso. Yaani unajifanya mtakatifu tena binti mlokole na ulivyovaa. Lakini sijapata kuona. Hata nakosa jibu la kukupa. Kaa ukijua hapa pia ni kwao. Pia utaondoka.
Halo. Oya. Oya. We Sundi.
Natoka.
We Sundi. Toka na sisi tuna mambo mengine ya kufanya, nitaingia huko huko ndani ujue.
Kai, Mlasa, nisaidie. Nisaidie Mlasa, nisaidie nakuomba.
We, mimi sipo.
Mlasa nisaidie, nisaidie Mlasa, Mlasa.
Sipo. Mwana kujitafuta kwenda sitaki.
Mlasa, naomba Mlasa. Mlasa kwani unanionyesha?
Wewe. Safi vipi?
Shwari, sijatoka jana.
Safi, uko poa?
Niona maidia.
Yaani naombea moto moto. Mmeo hajakwambia?
Wewe tena. Kumekucha.
Kwani kaya hajakwambia?
Hajaniambia.
Acha uongo.
Hajaniambia chochote. Ukweli tena.
Kweli?
Sasa yani nikikudanganya inasaidia nini? Yaani mimi itanisaidia nini? Hajaniambia kitu. Kuna nini?
Shoga yako sasa.
Sundi. Sundi amefanya nini?
Mumeo kaja jana. Kamtimua kama mbwa.
Wewe.
Kachukua mabegi kafurumusha nje.
Hey! Mbona stori tamtam jamani?
Nikajua taarifa unayo. Alafu kanikalia kimya.
Shoga yangu hajaniambia. Wewe maskini.
Yaani kamfurumisha huyo.
Vile alivyo mjeuri. Hajakataa.
Kamtimua. Kaja akasema, Damrasa naomba niombe msamaha. Kaambia mimi sipo. Na sitaki kuwa mnafiki. Nilimfurumisha hivyo hivyo nikamwambia aka huko huko. Na kai wako mtajua wenyewe mlipokuja, mlikuja wenyewe. Mnapoondoka mtaondoka wenyewe.
Ndugu yangu natamani kama ningekuwepo nikaiona hilo bagara.
Nimejionea miujiza. Nikasema huyu wataniambia, tunashangaa kimya.
Sijui chochote zaidi tu ya vile ambavyo alimpigia simu ukaniambia wewe kwamba amegoma kuondoka, na mimi nikamwambia kwamba ndugu yako amegoma kuondoka, ila ofisini amesema hataki kuja tena. Kwa kama amekuja kumtimua shoga yangu sijui.
Ndio hivyo shoga.
Siku moja moja ananisikilizaga.
Haya sasa. Kichwa kinavimba. Ndio hivyo anakusikia huko kwenye kamera yake huko.
Shoga yangu, umenifurahisha, umenifurahisha, umenikosha.
Ndio umeano kwa na mimi nikajua mwenzangu umeambiwa.
Hebu subiri kwanza. Hivi shoga, unaniambia ukweli au unanipa?
Sasa mimi nishawahi kukupanga.
Tuanzie hapo kwanza.
Naanza wapi kukupanga?
Kwa mama nyumbani umebaki peke yako?
Ha, niko peke yangu. Kaja huyo bwana wako hata ongei na mtu, kaingia katoka huko ndani. Kaja kwangu sasa. Damrasa, Damrasa. Nikamwambia wewe wewe wewe, mimi sipo. Mlikotoana sijui. Mtarudishana huko huko. Mnajuana kwa vilemba.
Kama ningekuwepo mimi.
Kafurumusha mimi nje. Nikabakia na cheka zangu mwenyewe pale.
Ila anatia huruma maskini.
Ila anatia huruma. Anapoondoka ndo anatia huruma. Ila alipokuwepo, wewe nikivuruga yule dada.
Mimi ndo mlengwa mama, usinisimulie kana kwamba sijui.
Ha!
Mimi ndio mlengwa. Ukiachana na hayo yote lakini baby, unajua tulikuwa tushamzoea.
Tumemzoea kazini, ni mchapakazi sana sana sana. Yaani tena anafanya kazi vizuri sana sana.
Tutammiss.
Lakini sasa ndio hivyo, binadamu hatujakamilika mama.
Tutammiss sana.
Tutamisi sana tu sana. Lakini no way. Sasa wewe mama huruma.
Nafsi. Basi tutafanya G.
Au sio? Sema ile surprise ya juzi uliomfanyia mama mtu naona kaelewa.
Ile G ujue ile. Ile unyama sana. Alafu sikufichi mwanangu.
Eh,
Hii nakwambia kutoka kwenye moyo wangu.
ndio.
Sometimes unaleta ukorofi tu, ila unajua kabisa hapa nimekosea, nimeyumba.
Si ndio?
Na kitu kingine sometimes ukimkwaza mama mtu naona kabisa upepo unakataa.
Mimi najuaga sometimes bwana, mtu ambaye unaishi naye ukimkwaza, yani kuna baadhi ya vitu vinakuwa haviwezi kwenda sawa kwa sababu kila mtu ataka kuwa juu.
Unajua ya madude dude naye tunakutana nayo nchi sometimes una upepo wao, mtu anatoka huko na matatizo yake kibao.
Sure.
Kuja mjini wewe unaona ngoja nipoe. Kumbe mwenzio ana mambo yake mengine. Si unajua?
Yeah.
Ila kusema ukweli, mimi namkubali sana mke wangu. Ndio maana najitahidi kuwa calm ili kila kitu kikae sawa.
Level. Kubali, nakubali.
Ila tofauti na hapo, respect sana. Sasa G, ngoja nini? Ingia ndani mara moja. Nakuja sasa hivi.
Hamna noma, mimi nipo.
Kuna kitu nataka nikuonyeshe. Toka siku ile nilivyosikiliza nyimbo yako.
Eh.
Nili draft. Nakuja.
Hamna noma, poa, nipo.
Hivi unadhani mimi ni mtu mwepesi mwepesi kabisa eh? Eh? Yaani mimi wakunipigia simu eti tuachane. Sikutaki tena na kazi kwangu, wewe ondoka.
Afu wewe kumbe kweli mchawi mshikaji wangu.
Nisikize nikwambie. Kichwa changu kina mambo mengi sana. Lakini jambo kubwa nilolikariri kichwani kwangu ni moja tu. Mama yangu alisema mwanaume wangu wa kwanza ndiyo atakayenioa, na huyo mwanaume ni wewe.
Mimi. Mkuu wewe. Yaani mimi nitakuwa chizi wa akili.
Utanioa.
Mimi siwezi kukuoa wewe.
Utanioa.
Siwezi kukuoa.
Nisikilize nikwambie, dini yetu inaruhusu kuoa wanawake zaidi ya mmoja.
Dini gani? Dini gani? Hiyo dini yenyewe inaruhusu wake wanne, lakini sio mwanamke mchawi kama wewe.
Utanioa.
Mimi sikuoi.
Yaani
Wewe sikuoi.
nitakurudia.